Na wakfu wa Safaricom umetenga shilingi milioni 170 kufadhili uwekezaji katika jamii ili kuwafaidi zaidi ya Wakenya milioni 1.6. Ufadhili huo utatumika katika miradi ya jamii mbalimbali kama vile afya na elimu na vile vile uwezeshaji wa jamii kiuchumi chini ya miradi yake ya Ndoto Zetu pamoja na Usamaria. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa ufadhili huo, viongozi wakuu wa Safaricom wamesema kwamba nia kuu ni kuleta maendeleo na usaidizi kwa jamii kupitia miradi hiyo ambayo inakuwa na mvuto kwao. Tayari kupitia mradi wa Ndoto Zetu unaoingia awamu ya 5, wakfu wa Safaricom umefanikisha ndoto za wengi katika jamii ambao kwa sasa idadi kuu wamepata fursa za ajira na kujitegemea.
Been sensitized that they are not alone in the world. You see, they are disabled. And as our motto says, disability is not inability. So they are excited. The impact is so positive that the learners have also known that they are able to achieve. Having seen the Safaricom come to us to support us to learn, the learners have that positive in their mind, the positivity.
We started Ndoto Zetu in 2019, and it came from a program we had for employees, where employees would create and participate in projects that were of interest to them, that involved local communities for them. And from that, we started to admit applications.
Gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit amebadilisha baraza lake la mawaziri.